Naam, ukitaja wakuu wa mikoa ambao wamefanya kazi nzuri kwa muda mfupi sana, huwezi kuacha kumtaja Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Makonda, moja kati ya wakuu wa mikoa ambao wamefanya kazi nzuri sana kwa muda mfupi katika mkoa wa Arusha. Mwanzoni kabisa alichaguliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi katika Chama cha Mapinduzi, ambapo alifanya kazi nzuri sana, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimsifia kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya Paul Makonda. Mwanzoni kabisa wakati anaapishwa, Makonda aliambiwa kwamba anafahamu kwamba Arusha jinsi ilivyo, kwa hivyo afike pale afanye achape kazi na afanye mambo ya utalii kwende vizuri kabisa. Hayo ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo namnukuu alisema kwamba kubwa kwenye Arusha utalii umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna, kwa hiyo nenda akasimamie ukasaidiane na uwekezaji kuhakikisha tunapata malazi mengi sana kwa ajili ya wageni wetu. Arusha ni mji mkubwa sana, ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mataasisi mengi ya kimataifa yapo Arusha, kwa hiyo nenda akasimamie vizuri, mkoa uwe na jina zuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimwambia Paul Makonda wakati akiapishwa. Sasa Makonda amefanya kazi nzuri sana hapa katika mkoa wa Arusha. Tumeshuhudia akiwa na msaada mwingi sana kwa wananchi. Sometimes pia kuna wananchi ambao alikuwa na shida, alikuwa anawapatia mtaji, lakini pia alikuwa anatatua changamoto na kuwasikiliza kero za wananchi ambazo zimekuwa ni za muda mrefu sana ambazo wamekaa nazo. Hivyo basi Paul Makonda ameweza kuwasaidia kutatua kero hizo. Lakini pia tumeshuhudia pia wananchi wengine wakipewa matibabu na kusaidiwa kupitia mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, moja kati ya viongozi ambao wanafanya kazi nzuri sana katika mkoa wa Arusha. Maswali ni mengi sana kwamba Makonda yuko wapi kwa sasa, lakini taarifa ni nyingi sana kuhusiana na Paul Makonda kwamba huenda yuko likizo, huenda anaumwa, lakini mitandao ya kijamii kuna mambo mengi sana huko. Wengine wanasema Makonda yuko wapi, wananchi wengine tumeshuhudia video mitandaoni wakiuliza Paul Christian Makonda kwa sasa yuko wapi, wamemisi kwa sababu Makonda sio mtu ambaye anapoa, yeye ni muda wote anachangamsha na amefanya kazi nzuri sana katika mkoa wa Arusha kwa muda mfupi sana. Ameibua ufisadi mwingi sana ambao ulikuwa ukifanyika hapa katika mkoa wa Arusha. Amefanya mashindano mazuri sana ambayo yameweza kuibua vijana na ameinua vijana wengi sana hapa katika mkoa wa Arusha. Wengine pia amewapa mtaji kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo ni moja kati ya kuwa mikoa wazuri sana ambao wamefanya kazi kwa muda mfupi sana hapa katika mkoa wa Arusha na wameweza kuchangamsha mkoa wa Arusha uweze kuchangamka na kuweza kuondoa wingi la ufisadi katika mkoa wa Arusha. Makonda kitu ambacho anakitaka katika mkoa wa Arusha, alisema kwamba anataka dawa za kulevya iwe historia katika mkoa wa Arusha, yani dawa za kulevya zisiwepo tena katika mkoa wa Arusha, na alisema hiyo kila kitu kinawezekana, kikubwa tu ni wananchi kutoa ushirikiano katika jambo hilo kuweza kuacha matumizi ya madawa ya kulevya ambayo yamekuwa hatari katika afya zetu. Makonda, maswali ni mengi sana. Makonda yuko wapi? Makonda yuko wapi? Makonda yuko wapi? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Paul Christian Makonda ambaye amefanya kazi nzuri sana kwa muda mfupi katika mkoa wa Arusha. Nina imani serikali itakuja na majibu kuhusiana na Paul Makonda, lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Paul Makonda yeye yupo likizo muda mfupi. Tunafahamu Makonda alifanya kazi kwa muda mrefu sana, alikuwa anafanya ziara kwa muda mrefu sana katika mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri amepumzika. Amepumzika kutokana na ubize kuwa mwingi. Mmoja kati ya viongozi wachapakazi wazuri kabisa ambao wanafanya kazi na wameibua mambo mengi sana hapa katika mkoa wa Arusha. Paul Christian Makonda, mmoja kati ya viongozi wachapakazi. Ni kuhusiana na hayo tu na Christian Makonda, moja kati ya viongozi wazuri sana. Usiache kusubscribe.